Habari, karibu katika kituo chetu cha Gongazote Media ili uweze kupata makala mbalimbali zinazoendelea. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Papa anaumwa sana, yupo kwenye hali mbaya kiasi cha kupumulia mashine. Ila umejiuliza nini kitatokea endapo akifariki? Nini kitafuata katika kanisa hilo lenye waumini bilioni 1.3 duniani? Katika tukio la kifo chake, Papa atakapofariki, kitu cha kwanza kitakachotokea ni interregnum. Hii ni ile hali ya kuivunja serikali kama ambavyo mara nyingi hutokea kwa viongozi mbalimbali duniani. Mfano ilitokea kwa Charles wa kwanza wa Uingereza, watu walipomuua, serikali ikavunjwa na hivyo baadaye kuwekwa mfalme Charles wa pili. Hiyo ilikuwa mwaka 1660. Katika kipindi hicho sasa watu watakuwa wanafanya mchakato wa kumchagua papa mpya. Hivyo process itaanzia katika uongozi wa Vatican na kitengo cha mapato ambacho kipo katika ofisi ya papa. Hiki huitwa Camerlengo. Hapo watakuwa wanapeana taarifa kwanza, papa amefariki dunia, hivyo tutatakiwa kumchagua mtu mwingine. Sio kwamba watakuwa hawajui, kila mmoja atakuwa anajua, ila ni lazima taarifa itolewe rasmi kwa uongozi kwanza. Sasa hapa kiongozi ambaye ndiye atawaongoza, kitu atakachokifanya ni kuliita jina la Papa Francis mara tatu. Kama hatoitikia, sasa hapo kutakuwa na uhakika mwanaume huyu amefariki dunia. Miaka ya nyuma, kipindi kama hicho, kulikuwa na nyundo ndogo ya rangi ya shaba ambayo ilikuwa inatumika kupiga kidogo paji la uso la marehemu, ila huo utaratibu kwa sasa haufanyiki. Ulikoma kufanyika mwaka 1963. Baada ya hapo sasa Vatican itaiambia dunia kuhusu kufariki kwa papa kupitia chaneli yao maalum, na makanisa yao yote yatatangaza na kupiga kengele kwa ajili ya kumuomboleza. Sasa hii ofisi ya papa iitwayo Camerlengo, katika kipindi kama hicho cha kifo cha papa hufanya haya mambo yafuatayo. Wataifunga ofisi ya papa na vitu vyote vinavyohusu historia yake akiwa ndani ya ofisi hiyo. Hupanga uharibifu wa pete ya papa na muhuri wa Fisherman, ikiashiria mwisho wa utawala wake. Watalitangazia kanisa na dunia kwa ujumla. Watasema muda wa maombolezo utakuwa kipindi gani. Kwa katiba ya kanisa ilivyo, baada ya kufariki dunia ni lazima mazishi yake yawe siku 4 mpaka siku 6 baada ya kifo chake. Kanisa litachukua siku 9 za maombolezo. Pia papa atazikwa katika makaburi ya St. Peter's Basilica, japokuwa naye anaweza kuacha wosia wa kuzikwa popote pale, hata kama ni Tandale. Usicheke bwana. Ndani ya siku 15 mpaka 20 baada ya kifo cha papa, sasa mchakato wa kumchagua papa mwingine utaanza. Huu wanauita conclave. Nadhani kuna movie ya jina hii imetoka mwaka jana, unaweza kwenda kuitazama kujifunza zaidi. Makardinali wenye umri chini ya miaka 80 watakusanyika pale Vatican kwa ajili ya kufanya uchaguzi huo. Wataingia katika kanisa la Sistine. Hakutokuwa na simu, waandishi wala mawasiliano na yoyote kutoka huko duniani. Wataanza kupiga kura mara kadhaa mpaka pale mmoja atakapopata kura 2 kati ya 3 ya watu waliokuwa humo. Lakini sasa kinachofuatia hapa ni cha kusisimua zaidi. Kila baada ya mzunguko wa kura, makaratasi yanayotumiwa katika uchaguzi huchomwa moto. Moshi mweusi ukitoka inamaanisha hakuna maamuzi bado. Makaratasi ya kura huchomwa pamoja na kemikali maalum zinazozalisha moshi huo mweusi. Kemikali zinazotumika mara nyingi ni sulfa na resin ambazo huleta moshi mzito na mweusi unaoonekana kwa mbali. Moshi mweupe ukitoka inamaanisha papa mpya amechaguliwa. Makaratasi ya kura huchomwa pamoja na kemikali zinazozalisha moshi mweupe. Kama kawaida, kemikali hizi ni potassium chlorate, lactose na pine resin ambazo husaidia kuchoma karatasi kikamilifu bila kutoa moshi mweusi. Mara baada ya papa mpya kuchaguliwa, anatangazwa kwa dunia kwa maneno haya maarufu, Habemus Papam, tuna papa mpya. Hapo ndipo ulimwengu mzima husherekea na safari mpya ya kanisa Katoliki inaanza upya.
Licha ya kifo cha Papa kuwa pigo kwa waumini wake, mfumo wa Kanisa Katoliki umejengwa kwa namna ya kipekee inayohakikisha kuendelea kwa uongozi bila mgogoro. Na hiki ndicho kinachokifanya Kanisa Katoliki kuwa moja ya taasisi imara zaidi duniani. Kwa hivyo, siku Papa Francis akifariki dunia, dunia haitasimama. Kanisa litaomboleza, lakini taratibu zake zitahakikisha mrithi wake anapatikana na kanisa linaendelea kusimama. Huo ndio uzuri wa historia, taratibu na imani vyote vikifanya kazi kwa usawa. Tuzidi kumwombea Papa Francis, Mungu amponye katika ugonjwa wake. Asante.